Hii ni News Update Media na kuletea taarifa hii ni mimi Michael Mwamlima kutoka mkoani Njombe. Wananchi wa kijiji cha Mayale, halmashauri ya wilaya ya Wanging'ombe, wamemtaka mkuu wa mkoa wa Njombe Anthony Mtaka kumaliza changamoto ya migogoro ya ardhi baina ya wafugaji na wakulima pamoja na changamoto ya kukata kwa umeme mara kwa mara na upatikanaji wa maji safi katika eneo hilo. Hayo yamejiri mara baada ya mkuu wa mkoa wa Njombe Anthony Mtaka kufika katika kijiji hicho kusikiliza changamoto za wananchi na kuzipatia ufumbuzi wake.
Uhuru wa kuzungumza. Sasa hapa kuna mwenyekiti wa kijiji Wanging'ombe, oye! Haya mwenyekiti, tuko nyumbani kwako, zungumza utukaribishe.
Usaidiwe vizuri, usipoelewa uliza tena. Mkuu wa mkoa hachoki kukujibu, ataendelea kukujibu. Niwakaribishe sana. Karibu mkuu wa mkoa, hapa ndio Mayale.
Mimi nikipenda nikienda mahala sasa, mheshimiwa mkuu wa wilaya anapata unafuu, anapumua. Mwenyekiti wa kijiji anapumua. Mheshimiwa diwani anapumua. Mimi nakuja kuamua. Maanake hilo jambo likinishinda, inabidi sasa mamlaka iingilie kama limemshinda mkuu wa mkoa. Kwa mimi nimekuja hapa kuamua, kwa sababu naamini walioko chini yangu kila mmoja kwa nafasi yake amesikiliza, ameamua, amesikiliza, ameamua. Sasa mimi hapa nakuja kwenye kufanya uamuzi. Muwe na uhuru wa kuzungumza hizi kero na mzungumze kwa uhuru kabisa kabisa, kwa uhuru. Mimi nitasikiliza, nitaamua. Sitawaambia hili sasa, ngoja tarudi.
Lakini changamoto kubwa hapa, mgogoro mkubwa ulioko hapa, nilikuwa nimeomba watu wa ardhi waje watatue migogoro ya ardhi. Iko hapa migogoro mikubwa sana ya ardhi, na hasa kwa wakulima. Hiyo ndio tatizo kubwa ambalo liko hapa. Ombi kwako Mtaka leo, siku ile nilimuomba Mama Samia, alitekeleza, mataa alileta. Sasa ombi kwako leo, wananchi hawa hawajamaliziwa chumba kimoja cha darasa, chumba kimoja, vingine viko sawa. Ombi langu kwa siku ya leo litakuwa ni hilo. Asante sana na kushukuru sana.
Jina naitwa Imani Rashidi Mnyonga, ni mkazi wa kijiji cha Mayale, kata ya Wanging'ombe, wilaya ya Wanging'ombe, tarafa ya Wanging'ombe. Mimi nina kero. Serikali ilikuwa ina mpango mzuri sana, ilitenga matumizi bora ya ardhi, ilikuwa kwa wafugaji, wakulima na makazi. Lakini sasa kilichogeuka, maeneo ya kuchungia yamebanwa, yamevamiwa kiufupi. Swali hili aliongelewa ndugu diwani wa Wanging'ombe yuko sahihi, ndiyo maswali anayepambana nayo mara kwa mara akija kijiji cha Mayale. Na haya anayeyasema si yako matatizo ya Mayale tu, ni mahala pengi. Kinachosababisha, yawezekana watu wa ardhi ndio wanasababisha migogoro hii. Kuna kitengo mnasema kipo huko wilayani, ndicho kinachotoa vibali vya kusafishia mashamba. Je, hivi huyu mtu aliyopo wilayani anajua huyu mtu anakatia kibali eneo anaenda kufanyia kazi, analitambua? Tulikuwa na kamati ya ardhi ya kijiji ya maliasili tulikuwa nayo, hiyo ndio ilikuwa ikijua ya kwamba eneo hilo unataka kukatia kibali ni maeneo yapi. Lakini sasa wafugaji, yawezekana kundi hili serikali ikawa haiwahitaji, lakini naamini ni kundi ambalo lipo kisheria. Hilo ni tatizo, ndiyo kero yangu ya nilionayo. Nina jambo lingine juu ya umeme, ni mara kwa mara, si chini ya miaka 10 na kitu tunaahidiwa. Mayale hii ina vitongoji vitano, kuna kitongoji kingine hata umeme hakina, lakini kija mkuu wa wilaya, watu wanatoa kero, majibu tunayoyapewa tunatuma wataalamu, kesho watakuja, lakini hiyo kesho kesho imekuwa ya nyani. Mpaka sasa hakuna kilichofanyika hata kimoja. Hicho inaonekana kama sio Tanzania. Kitongoji hicho kipo mwisho Mabalo ni kule. Mtufafanulie, yawezekana pengine serikali imekitoa si kijiji, ni kitongoji cha wapi? Ninatambua ya kwamba kile kitongoji cha Mayale. Mimi nilikuwa nayo hayo kiufupi.
Watu wa Wanging'ombe, Kwa sababu hali yenu inaruhusu joto, msipoheshimu mpango wa matumizi bora ya ardhi mliokubaliana, migogoro ya ng'ombe iliyoko Mbarali itahamia hapa. Migogoro mnayoona kwenye maeneo mengine itahamia hapa. Mnakubaliana kwamba eneo hili ni la wafugaji, eneo hili ni la wakulima, eneo hili ni la taasisi, eneo hili ni la makazi, eneo hili ni la makaburi. Wanatokea watu wanaenda kwenye eneo ambalo mmekubaliana kwamba mtafuga, wanaenda wanafyeka mashamba, wanafyeka pori kulima. Ninyi mnatafuta migogoro ambayo italeta majeraha makubwa sana kwenu. Sasa afisa ardhi, namna ya kuwasaidia maeneo yote ambayo vijiji vimepangwa kwa ajili ya matumizi bora ya ardhi na tukaridhia matumizi bora ya ardhi yaheshimiwe, na kula ambako watu wameshindwa kuheshimu, kama tumekubaliana hapa ni pa ng'ombe, wewe umeenda kuweka shamba, maana yake umeandaa shamba kuwa chakula cha ng'ombe, na hasara hiyo uibebe mwenyewe, kwa sababu una akili timamu, unajua kabisa eneo hili tulikubaliana ni kufuga. Tusitafute maneno na kutafuta viongozi maneno. Kwa hiyo ndugu yangu afisa ardhi, hili jambo waambie.
Naam. Sawa.
Waambie kabisa, kwa sababu mtu anafanya jambo la kijinga alafu anasubiri sasa hekima ifanye kazi. Unajua kabisa hili eneo ni la mifugo. Wewe unaenda unadanganyana huko na wenzako, unafyeka poli, unaweka shamba la mahindi ili kesho ng'ombe wale, utafuta afisa kilimo aende akapige faini mtu mwenye ng'ombe ambaye ni eneo analolima kwa kukubaliana kwenye kijiji. Tusifike hapo. Kuna mahala kule Njombe vijijini nimewaambia ng'ombe kula, kwa sababu mlikubali. Na swali moja, mlikubaliana hapa ni mifugo, mkukubaliana? Tulikubaliana. Sasa wewe kilichosababisha, na watu wengine sasa walivyo wajinga, yuko tayari akaonge hata viongozi wa kijiji, anadanganya, anamwandikia barua. Ujue kwamba unanunua mahindi kwa hela yako, lile shamba unalima kwa hela yako, unaweka mbolea kwa hela yako, ni nguvu za watoto wako au ni hela yako inaenda kufanya pale kazi kwenye shamba. Ng'ombe watakula, hatutalipa fidia hata senti moja. Hilo jambo mjue. Maeneo yote ambayo tumekubaliana kwenye mpango wa matumizi bora ya ardhi yaheshimiwe, na yale maeneo hayauzwi, ni matumizi ya wananchi kwenye kijiji. Mnakubaliana, watu wenye ng'ombe asihangaike ng'ombe wake kula mahindi ya jirani wakagombana. Tuna eneo, peleka kule, weka watu wako wachunge ng'ombe wako. Watu wakitaka kwenda kununua mnadani, peleka mnadani. Kwa ile hoja uliozungumza ndugu yangu, nimekuelewa.
Ahmadi Rugange ni mkazi wa Mayale, ninaishi pale juu Mamle. Hapana dalili ya maji, hata mtu mwenye gari aseme asimame aseme naomba maji ya kunywa, wanaamini kumnyima kabisa, maana maji yanayotumika pale hayafanani, hata mtaro tu wa maji haupo. Diwani kweli ametusaidia maji mengine ambayo amechimba kwenye kisima, lakini yale maji yako sehemu ambayo si kweli kufika mahali petu. Tulikuwa tunaomba ifike bomba ya maji wanaotumia wenzetu, tunayasikia maji yako Mambani, tunatuma watoto mpaka tunapata watajeruhiwa njiani. Hebu tuondoke wenyewe. Saa hizi maji ni shida petu. Mimi mkaaji wa Mamle pale, hata kija mtu hawezi kupata maji ya kunywa, na amina nyiwe kabisa, ili kusudi ni yabaki ya kwangu, simpi huyu mpita njia.
Wananchi wa kijiji hiki cha Mayale wanapata tabu sana juu ya maji, mpaka vijiji vya Lyadebwe, Utiga mpaka Kijombe. Sasa sielewi viongozi wakija hapa wanasema, tunapowaambia kwamba jamani ule wananchi tunapata tabu ya maji, viongozi wanatuambia mmepata ufadhili kutoka India, mradi ule unajengwa, lakini tunaona hauishi. Ndugu mkuu wa mkoa, na wamama hawa ukiwaangalia wakitoa vilemba vyao, wengine wana vipara vya kwa ajili ya kujitwisha ndoo za maji.
Asante. Kina mama, uongo kweli?
Changamoto kubwa inayotuumiza Watanzania. Kama siumwi sipati shida, kwa sababu nitakula ugali asubuhi.
Ninawashukuru waimbaji. Kwa kweli mama umeimba vizuri. Sijajua kama Nyagawa ndo aitunga huu wimbo, lakini huu wimbo kwaya imeimba wimbo wa kifiti na fulani hivi. Yaani dakika tatu pale mama, namna mlivyoingia, ulivyoshusha kero zako na hasa kero ya TANESCO ilivyoelezea madhara yake na namna mlivyomalizia kile kibagizo, kwa kweli kwaya ninyi ni wa kipekee sana, nawapongeza sana. Siku nyingine tutawaazima na sehemu nyingine waende wakaimbe. Lakini baada ya 2011 serikali ikaja na mpango wa REA, umeme vijijini, umeme ufike kwenye vijiji. Tumekuja kwenye awamu nyingine sasa, umeme utoke kwenye vijiji uende kwenye vitongoji. Mpaka 2025 tutakuwa tuna umeme kwenye vitongoji vyetu vyote. Najua mnaona kwamba hizi ni hadithi zinapigwa, zinazungumzwa, lakini ni jambo liko juu ya ndugu yangu hapa. Na swala la umeme kukatika katika, bahati nzuri wale ambao mlimwangalia Mheshimiwa Rais wakati anatoa hotuba ya kufunga mwaka alizungumza matarajio yetu kwenye bwawa kubwa linalojengwa na Mwalimu Nyerere mwaka huu litakuwa limefika kwenye hatua nzuri. Itasaidia kuongeza nguvu kubwa ya umeme ili tuweze kuwa na umeme ambao ni stable na uweze kutosheleza mahitaji yetu. Lakini mpango wa serikali kupeleka umeme vijijini kwa Njombe tumefanya vizuri sana. Sasa tunatoka kwenye ngazi ya vijiji kwenda kwenye vitongoji. Kile kitongoji ambacho ndugu yangu umezungumza kwamba pengine sio Tanzania, ni kitongoji cha Tanzania na kiko kwenye mpango na kipo katika mpango wa mwaka huu, kipo hicho kitongoji. Na niendelee kuwaomba wananchi, haijalishi ni kijiji cha aina gani, weka nyumba iliyo bora. Tunaenda kupeleka maji vijijini, na bahati nzuri mkurugenzi wa mamlaka ya maji vijijini RUWASA Kivegero ni mtoto hapa Wanging'ombe. Tunapeleka maji kwenye vijiji vyetu. Serikali inakuja na mpango wa kuchimba visima kwa ajili ya kilimo cha umwagiliaji. Kila wilaya ya Njombe imepangiwa visima 150 kwenye mpango wa serikali. Kwa hiyo swala la maji serikali inalikabili. Jengeni nyumba nzuri. Naona nyumba nzuri za aina hii tuzijenge. Sasa hapa Harari ni mjini, tujenge nyumba za aina hii sasa kwenye maeneo ya vijiji. Na tuwaambie watoto wetu maeneo ya nyumbani vijijini tuyajenge vizuri. Watoto wanakaa Dar es Salaam, wazazi wanapata matatizo, anakuja hapa gari inazidi nyumba ya nyumbani kwao. Kwa tuambie watoto wajenge nyumba nzuri, kwa sababu huko vijijini sasa tunapeleka umeme, tunapeleka maji, TARURA wanafungua barabara, na Wanging'ombe tulioanza nayo wakati mkoa unaanza 2012 sio Wanging'ombe tunayoendea 2025. Kwa hiyo niombe sana ndugu zangu tuchangamkie hizo fursa. Kwa hiyo nilifahamu Halali siku ya kwanza na kuja mkoa wa Njombe kwa sababu ndio sehemu ambayo nilifika na nikampokea Mheshimiwa Rais. Ipigeni makofi. Katika maisha yangu sitaisahau Halali.